Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mtanange ambao utakwenda kuchezwa Septemba 25 mwaka 2025 majira ya saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni siku ya Alhamisi, ambapo mchezo huu utakwenda kumkutanisha mwenyeji ambaye ni Simba Sports Club kutokea pale pale jijini Dar es Salaam akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao kwa sasa wamefanya uwanja wao nyumbani wakicheza mechi yao ya mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate kutokea Manyara, ambapo ikumbukwe Fountain Gate wao utakuwa ni mchezo wao wa mkondo wa pili ligi kuu ya NBC kwa sababu tayari wameshaanza kucheza mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo watu wengi wanasubiria kuona Simba mpya itakwenda kufanya nini katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo kuelekea katika mchezo huo tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya 12 kwa sababu hawajacheza mchezo wote, kwa hiyo wana alama 0, lakini Simba wanakwenda kukutana na Fountain Gate ambao wao wapo nafasi ya 14 wakiwa wamecheza mchezo mmoja, mchezo huo waliweza kupoteza, kwa hiyo wana alama 0. Kwa hiyo ni Simba dhidi ya Fountain Gate katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo kuelekea katika mchezo huo tunaona kunako michezo 10 ya mwisho ambayo Simba wamekutana na Fountain Gate kutokea mkoani Manyara, basi Simba ameshinda michezo 8 katika michezo 8 ambayo Simba ameshinda, huku sare ikiwa ni michezo miwili. Fountain Gate kutokea Manyara haijawahi kupata ushindi mbele ya kosi wekundu wa Msimbazi. Kwa Simba anakwenda katika mchezo akiwa na asilimia 80 za ushindi katika michezo yake 8 ya mwisho ambayo amekutana na Fountain Gate kwa na asilimia 80 katika ushindi wa michezo yake 8 ambayo ameifunga klabu ya soka ya Fountain Gate kutokea mkoani Manyara. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi katika mchezo wake huu wa kwanza wa ligi kuu ya NBC mara baada ya kocha Fadlu Davids kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Basi kama ni mnyama kindakindaki unaamini Simba itakwenda kupata ushindi, like video yetu alafu tuambie kuelekea katika mchezo huu, je, wewe kwa upande wako wewe unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Kwa hiyo like hapo alafu kutoka kwenye comment hapo comment section, Simba hii mpya unaiona ikienda kuibuka na ushindi wa mabao mangapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate kutokea mkoani Manyara. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate, kwa sasa timu ya soka ya Simba kunako mechi za ligi kuu ya NBC ipo chini ya kocha Selemani Matola. Hatimaye Selemani Matola ameweza kuweka hadharani kikosi chake cha kwanza ambacho kinatarajia kuanza dhidi ya Fountain Gate kutokea mkoani Manyara. Mfumo ni ule ule 4-2-3-1. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Musa Kamara Pinpin. Eneo la fullback namba 2, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na mchezaji anayefahamika kwa jina la Shomari Kapombe, lakini eneo la fullback namba 3, klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kuanza na mchezaji anayefahamika kwa jina la Anthony Mligo ambaye amekuwa katika kiwango bora sana ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Eneo la center back namba 4, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Rushine Duruk, miongoni mwa mabeki ambao wamekuwa katika kiwango bora sana, huku center back namba 5, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Chamou Karaboue. Eneo la kiungo namba 6, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na mchezaji anayefahamika kwa jina la Yusufu Kagoma, huku winga namba 7, klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kuanza na Kibu Dennis Prosper. Katika eneo la kiungo namba 8, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Nabi Kamara, huku mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba ni Jonathan Sowah, mshambuliaji ambaye Kwa upande mwingine ni hatari kweli kweli katika ligi kuu ya NBC. Eneo la kiungo namba 10 hapa klabu ya soka ya Simba watarajia kuanza na Jean Charles Ahoua, huku winga namba 11 klabu ya soka ya Simba watarajia kuanza na Elie Mpanzu Volcano. Kwa tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza cha mnyama kuelekea katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya NBC dhidi ya FOUNTAIN GATES.